Kuna mtu yuko labda Dar es Salaam au yuko nje ya Tanzania, anahitaji kuoa Muhaya, labda mwanamke wa Kihaya ana sifa zipi?
Mwanamke wa Kihaya, sifa zake kwanza ni mwanamke ambaye ni mchapakazi. Ndio sifa ya kwanza ya mke wa Kihaya. Pili ni mwanamke ambaye ni jasiri. Wahaya ni wajasiri. Kwa hiyo ukikutana na mke wa Kihaya, kwanza ni mwanamke anayefanya kazi na ni wasafi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya Mhaya, mtoto wa Kihaya, ni usafi.
Na vipi kwenye mahusiano, anadumu au ndo hivi kwamba short time?
Hapana, mahusiano ya Kihaya kweli yanadumu kwa sababu watoto wengi wa Kihaya wanalelewa na wazazi, na ukiangalia ndoa zao zinakuwa ni za, yani wanaweka posa, wazazi wanakwenda upande wa huku, wanachumbia, wanaingia aidha kanisani ama msikitini, wanampata mtoto. Kwa hiyo anakuwa ametoka amelelewa katika mazingira ya kinidhamu pia. Na bahati nzuri huku vipo hata wameweka hata vyuo vya kuwazalisha mabinti ambao wamelelewa katika maadili. Vipo vyuo vimeshaletwa hata kwa ukanda wetu.
Na nikiwa kule Ngara kuna utamaduni kidogo ambao nilishangaa, ukisalimiana na binti na piga magoti. Vipi huko?
Huku hapana. Huku ni mabinti wa huku hawapigi magoti, atakusalimia kwa unyenyekevu, lakini tabia ya maeneo, mfano ukienda Misenyi, sio kama uliwahi kwenda sehemu moja inaitwa Misenyi. Kule Misenyi, wilaya ya Misenyi, watoto wanapiga magoti kusalimia watu wakubwa, na akitaka kusalimia kama wazee lazima apige magoti kusikiza wazee wanasemaje. Lakini ukanda wa huku ambao ni Yangiro hawako hivyo, na Karagwe iko hivyo hivyo, sio wa Kinyamba atakaa atapiga, lakini huu ukanda wa huku haujajengwa katika mazingira gani?
Katika nyumba za kulala wageni kuna haya magodoro. Mimi nimesafiri mikoa mbalimbali, lakini katika magodoro ya huku nimeona yanawekewa kama carpet au cover fulani kwenye magodoro. Hii ina kazi gani?
Wewe bwana, wewe una maneno mengi sana. Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu. Sisi katika ukanda wetu wa huku kuna kitu kinaitwa maumbile. Yapo maumbile ya mama zetu. Maumbile ya mama zetu yana tofauti sana na maumbile ya ukanda kuanzia Mwanza kuendelea kwenda mbele kule Dar es Salaam na wapi. Kwa maana hiyo ndio inapelekea kuweka hiyo kwa ajili ya kutunza zile godoro zisichafuliwe. Ili godoro zibaki na hali ya usafi zisichafuliwe.
Na pengine labda hii inasababishwa na nini? Labda ni vyakula au vitu gani?
Hiyo inasababishwa na, ndio maana nimekuambia kwamba mazingira yote yana tofauti tofauti. Ukiangalia ukanda wa huku, wewe hali ya hewa ya huku huwezi ukalinganisha na ya Singida, ukalinganisha na ya Dodoma, ni tofauti. Kwa maana hiyo vyakula tunavyokula huku ni vyakula sana vya kiasili, pia hali yake inawasababisha kina mama zetu huwa mwili wao unakuwa unatoa maji. Kwa hiyo ndio husababisha inakuwa ni kama kinga, kwa sababu unapoenda kufanya kile kitendo cha ngono yule mama zetu wanatoa maji. Kwa hiyo inasababisha kuweka kama kinga ya kuweza kukinga ile godoro isichafuliwe.
Lakini labda yale maji kwa upande wa tendo hilo yanaweza yakawa yanasaidia labda hata kukinga baadhi ya magonjwa.
Ya, kwa sababu si hiyo tutaingia sana kwa sababu ungepata muda tungezungumza zaidi. Hebu tuelekee kwenye maendeleo sana sana. Tujikite kwenye maendeleo ili mtu wachane nalo. Siku nyingine tutakuja tupate nafasi tulizungumze zaidi.
Lakini nimalizie kwenye hilo hilo.
Ndiyo.
Kuna mtu ambaye aliniambia kwamba Muhaya au mtu mwenye asili ya Bukoba wa jinsia ya kike anapokuwa huku anakuwa ana hali hiyo ya kuwa na maji mengi, lakini anapoenda nje ya hapa, labda kaishi Dar es Salaam au Marekani au sehemu nyingine, kwamba pengine kuna wakati mabadiliko yanatokea, anakuwa sio yule ambaye alikuwa huku.
Ndiyo.
Hili labda wewe kwa uzoefu wako unaweza kuwa unalifahamu.
Nimekwambia hivi kwamba huku sehemu mkoa wa Kagera, ukiangalia Ngara, Karagwe, Muleba, Biharamulo kidogo, unaingia na Bukoba, Bukoba na yenyewe kidogo, lakini ukanda sana sana wa huku kwenda hivi, huo ukanda ndo katika hali hiyo. Sasa basi, mwanamke anapotoka katika mazingira yetu akahamia sehemu nyingine, kuna vitu atavimisi
kama ndizi.
Kama ndizi, kuna maziwa tunayokunywa ya fresh, haya ni maziwa pure kabisa ambayo kwamba yanazalishwa na ng'ombe zetu, ni nyasi, hamna kitu kingine. Kwa hiyo na yenyewe yanachangia. Ila vipo vyakula vingi vingi ambavyo vinasababisha. Sasa hata kama anapohama kwenda katika mazingira yale, tayari anaenda kubadilisha ule mfumo. Hawezi
Kwa mwishoni sasa malizia na majina yako, lakini zile kofia zako mbili.
Ya mimi kwa majina naitwa Tumaini Kemikimba, ni mwenezi wa kata ya Muleba upande wa CCM, lakini pia mimi ni katibu wa UWAKITA wilaya ya Muleba.
Shukuru sana mtazamaji, naamini yako mengi ambayo umeyafahamu kuhusu Muleba ambayo mimi pia nilikuwa siyafahamu, lakini kupitia Simamia TV leo nimeyafahamu. Tuko Muleba hapa bwana, tunakula ndizi za kutosha, kuna samaki za kutosha, kuna nyama za ng'ombe za kutosha na vitu vingine, lakini tumekuja msimu ambao senene hamna, lakini tutarudi Muleba kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako wewe kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho ni kizuri kwa ajili yako. Ulikuwa na mimi Uncle G na nyuma ya kamera akiwa yupo Mwafrika.